Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba Harmonize Konde Boy, kuna mambo kadhaa ambayo yamehappen hivi karibuni, na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize mwenyewe amevizungumza, amezungumzia kuhusiana na issue ya yeye kwanza kuto kugombea, maana tunakumbuka kwamba awali alitangaza kwamba yuko katika mchakato wa kutaka kugombea nafasi ya ubunge huko Tandahimba kama the way ambavyo Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa anatamani iwe. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alishawahi kutamani au alishawahi kuzungumzia hilo swala kwamba bwana, hivi Harmonize anatokea wapi? Akaambiwa kwamba anatokea Tandahimba, na moja kwa moja akasema kwamba mbunge wa kule ni nani? Nahisi kama vile Harmonize anatakiwa apate nafasi ya ubunge huko Tandahimba. Ni kijana mchapakazi. So watu wengi sana walipenda hiyo, na mwaka huu katika nafasi ya uchaguzi mkuu tuliona Harmonize alianza kudokeza swala la yeye kugombea nafasi hiyo ya ubunge, ambapo at the end of the day tukaona akasema kwamba hawezi kugombea, hatogombea, yeye atabaki kuwa kama msanii, kwa sababu anahisi kwamba msanii bado akiwa kama msanii, mziki bado una vitu vingi sana ambavyo anapaswa yeye kuvifanya kwa nafasi ambayo yuko nayo. Umeona, kwa hiyo swala la ubunge akaliweka pembeni, akasema inshallah huko mbeleni. So hivi karibuni kulikuwa kuna mkutano wa CCM baada ya Mheshimiwa Rais kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais kwa mara nyingine tena bwana, kumalizia ngwe iliyobaki ya miaka 5. Kwa hiyo basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize naye pia alikuwepo na akapata nafasi ya kufanya interview na waandishi wa habari na akazungumzia mambo mengi sana. Umeona bwana amezungumzia vitu vingi, amezungumzia issue ya album kwamba inakaribia kutoka na imesha kamilika kwa 100%, na issue ya kusema kwamba yeye album yake inakaribia kutoka, watu walikuwa wanajiuliza kwamba bwana, inakuwaje Harmonize anataka kutoa album na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Ukiangalia miezi sasa hivi imebakia michache sana kufika miezi ya kwenda mwezi wa 11 hivi kwa ajili ya uchaguzi, kwamba imekuwaje Konde Boy anataka kutoa album kwa kipindi hicho. Lakini pia wengine wakisema kwamba Harmonize alishawahi kutoa album kipindi hata cha watu mambo yalikuwa mengi watu kipindi kile cha Rona, bwana, moja kwa moja Harmonize aliachia album na ikafanya vizuri. Kwa hiyo hata sasa hivi pia huenda akaachia album pia ikafanya poa, japokuwa watu wako katika pilika pilika hizo za uchaguzi. So amejibu pia kuhusiana na hiyo issue akidai kwamba album imeshakamilika, lakini pia mziki pia unahitajika, lakini pia atasapoti kama kawaida swala la uchaguzi, na yeye pia tayari anajua kabisa kwamba anatakiwa amchague nani kwa mujibu wa the way ambavyo yeye alivyoona situation inavyoenda, na anatakia kila laheri, na amevutiwa sana kuona pia wasanii na watu wengine ambao ma celebrities kupata nafasi katika uongozi na wengine kujitoa kuthubutu kwenda kugombea baadhi ya nafasi katika uongozi. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize amezungumza vitu vingi sana, lakini hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na hiyo issue wakiwa wameandika kwamba katika harambee ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyofanyika kwenye kumbi ya Mlimani City jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuchangisha bilioni 100 za kampeni, msanii nyota wa Bongo Flava alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa waliohudhuria shughuli hiyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Harmonize amefunguka mara ya kwanza kuhusiana na sababu ambayo iliyosababisha yeye kuahirisha ndoto yake ya kuingia katika siasa na kugombea ubunge. Harmonize alisikika akizungumza kwamba labda kuna mwanga wa uongozi ndani yangu, ambacho sio kitu kibaya kusaidia jamii inayokuzunguka, lakini pia vile vile kwa sasa hivi nina majukumu mengi sana ya kufanya kwenye mziki, sababu kuwa mtumishi unatakiwa udedicate muda wote kwenye kazi hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hapo manake ni kwamba Harmonize ameweka wazi kwamba kwa sasa hivi mambo kidogo yamekuwa mengi, kwa hiyo hawezi anashindwa kuugawa muda wake iwapo kama kweli akiamua kuingia katika siasa na kuwa mtumishi wa umma. Umeona bwana? Kwa hiyo yeye ameona kwamba kwa sasa hivi kwa muda jinsi ulivyo anaweza kumanage kwanza swala la mziki, mambo ya uongozi kama kuna nuru ya uongozi ndani yake basi itafanyika huko baadaye. Lakini pia vile vile akasema kwamba bwana, kampeni zina nafasi yake, siwezi kupinga, lakini mwisho wa siku pia mziki wetu wa Bongo Flava una nafasi yake na unategemea kuhudumia bara la Afrika na maeneo tofauti tofauti. Sio kila nchi iko kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ukifocus na kampeni na uchaguzi inaweza kukutolea focus ya nje. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo pia ni pointi nyingine ambayo ameizungumza Harmonize, which ina make sense kwamba sasa hivi hapa kuna uchaguzi. Ukisema kwamba okay, asitoe album, asitoe nyimbo kwa sababu aache kwanza uchaguzi mpaka utakapoisha. Sasa hizo nchi nyingine huko nje ya Tanzania hakuna uchaguzi, watu wanasubiri. Kuna tunaona kama Kenya HARMONIZE anaongoza kwa views huko Kenya kwa mwezi uliopita. Umeona, kwa hiyo Wakenya kule wanamsupport sana HARMONIZE na wanapenda kumsikiliza. Sasa yeye asipotoa ngoma, ina maana kwamba kule Kenya moja kwa moja watu watakosa burudani. Kwa hiyo inatakiwa atoe ngoma ili wengine waendelee kuenjoy huku mambo mengine yanaendelea kwa ajili ya kufocus soko la nje, ukiachana kwamba hapa Tanzania sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi. So ni point ambayo ameizungumza ambayo ina make sense. Umeona bwana eh? Kwa hiyo album ya HARMONIZE inatoka hivi karibuni, nadhani itatoka kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Umeona bwana eh? Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna maoni mbalimbali hapa yamejitokeza. Kwa mfano, kuna mdau hapa anasema kwamba bwana, kiukweli tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, tunasubiria album ya Konde, tunaosubiria album ya Konde tujuane hapa, weka like. Kwa sababu kwamba bwana, Wakristo wote ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bwana Diamond ana ngoma na Ciara. Sasa wewe endelea kupigania wauni. Tumeambiwa kwamba Diamond akirudi tu Tanzania anapewa BET na Grammy. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu kwamba bwana, usiku una mambo mengi sana, usisahau kufanya maombi kabla ya kulala ndugu yangu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, ila Mwijaku ana vituko kweli kweli. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, siasa hivi imekuwaje kama season kila siku episode mpya, yani hata kama huna habari nayo unajikuta tu unaanza kufuatilia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, kiukweli HARMONIZE ni mtunzi bora definitely, hilo halina ubishi, ngoja tuone atatoa nini kwenye albamu yake. Umeona? Kwa hiyo kuna watu sasa hivi hapa wako excited baada ya HARMONIZE kusema hivyo. Kuna baadhi ya watu hapa wamekuwa very excited kusubiri kuona hiyo album ikitoka, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba album inakuja very soon kutoka kwake HARMONIZE Konde Boy, kwa sababu kuna watu walishaanza kuhisi kwamba huenda albamu hiyo ikachelewa kutoka kwa sababu kuna suala la uchaguzi. Labda HARMONIZE anaweza akasema kwamba okay, jamani, nataka nitoe album lakini nimesitisha kutokana na kwamba issue ya uchaguzi, ngoja nipishe ipite. Lakini still HARMONIZE ameonyesha kwamba bado focus yake iko pale pale kwenye kurelease hiyo album. Kwa hiyo album itatoka japokuwa kuna uchaguzi unakuja hivi karibuni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia wadau mbalimbali hapa kama ulivyoona, nimekusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Basi na wewe pia ukiwa kama mdau hii ni nafasi yako vile vile kuweka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.